Na dunia yenyewe hatuipati. Matokeo yake tunaikosa dunia na akhera pia nayo tunaikosa. Angalia maneno aliyoyasema huyu mtu mjumbe kutoka kwa Warumi, anasemaje? Anamwambia kwamba wewe umetawala ukafanya uadilifu ukalala usingizi, ukalala usingizi, bimaana hana wasiwasi. Leo hii sisi unaweza ukawa una shida, unamtafuta mtu ambaye ni kiongozi, wewe ndio umemchagua awe kiongozi wako, wewe ndio umemchagua ili umpelekee matatizo yako, unamtafuta hata wiki mbili humuoni. Ndivyo tunavyokwenda. Na kibaya zaidi, kibaya zaidi, tunachanganya hata kwenye dini. Tunafikia mahala tunachanganya taratibu hizi, tunazichanganya taratibu hizi. Unaweza kumtafuta shekhe unamkosa. Unaweza kumtafuta kiongozi yoyote wa dini umfikishie tatizo lako, unamkosa, kwa sababu ni taabu kumuona mtu wewe wa chini, wewe mtu dhalili, ni si rahisi. Ndugu zangu Waislamu, tumcheni Mwenyezi Mungu, tujue kwamba, tayarudia tena maneno ya Umar ibn al-Khattab pale alipokuwa akienda kukabidhiwa ufunguo wa mji wa Jerusalem. Saidna Umar amekwenda hali ya kuwa amechakaa vumbi, mchafu anaonekana, manake haielekei kwa wale waliokuwa wanamkaribisha. Wamejiandaa, wamevaa nguo za kifahari, wanamsubiri mtu ambaye kautikisa ulimwengu, mtu ambaye kazitikisa tawala nzito. Anafika amechakaa vumbi mpaka kwenye ndevu, hatamaniki. Anashuka Aminul Umma anakuja kujaribu kumwambia umetufanyia nini ya Amirul Mu'minin? Manake ulipashwa angalau basi ujiandae kidogo. Jibu lake anasema, nahnu qaumun a'azzana Allahu bilislam, sisi ni kaumu ya watu ambao Mwenyezi Mungu katutukuza kwa Uislamu wetu. Tukiutafuta utukufu nje ya Uislamu, adhallana Allah, Mwenyezi Mungu atatudhalilisha. Na ndivyo tulivyo leo, tunautafuta utukufu nje ya Uislamu. Ndio maana Waislamu tunadhalilika. Tunataraji kwamba fulani na fulani na fulani ndio watakaotufanyia mambo yetu yawe sawa sawa, lakini kumbe si hivyo. Tunamuacha Mwenyezi Mungu, tunaacha mafundisho yake, tunaacha kuishi jinsi alivyotuelekeza. Matokeo yake tunaishi katika udhalili. Kama humchi Mwenyezi Mungu, kama huzifuati sheria za Mwenyezi Mungu, pata utakavyopata, miliki utakavyomiliki, lakini wewe bado ni dhalili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah al-azim al-jalil li wa lakum fastaghfiruhu yaghfir lakum innahu huwal ghafurur rahim wad'uuhu yastajib lakum innahu huwal barrul karim. Wal 'aqibatu lil muttaqin wala 'udwana illa 'ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluhu imamul anbiya'i wal mursalin wa afdalu khalqi llahi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik alayhi wa ala alihi wa ashabihi al-ghurr al-mayamin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika imani, kama tulivyoona janga tulilonalo sasa hivi la watu kutafuta kuishi yale maisha ambayo Mwenyezi Mungu hayampendezi. Mwenyezi Mungu hayampendezi kwa sababu yanavunja mafundisho ya Uislamu kwa asilimia kubwa. Leo Unaishi na jirani yako humjui hata jina, kwa sababu wewe umeshajijengea mageti, unaishi maisha ya kifahari. Pengine mfanyakazi wako anatoka kumwaga chakula wakati jirani yako amelala na njaa. Huna habari wala hutaki kujua wala hushughuliki. Ndugu zangu katika imani, sisi ni Waislamu. Sisi tumetengenezewa taratibu za kimaisha na dini yetu. Sisi hatuwezi kufanya jambo lolote lile, liwe la kibinafsi, liwe la kijamii, liwe la aina yoyote, ambalo halimo katika mafundisho ya Uislamu. Halipo jambo la namna hiyo. Lakini je, tunafanya biashara? Kuna mtu anajiuliza kwamba dini yangu mimi inasemaje kuhusu swala hili? Tunauza na kununua. Je, wafanyabiashara wanajua kuhusu biashara? Dini yao imesema nini kuhusu biashara? Je, wale wanaogombea uongozi wa aina yoyote ile wanajua kuhusu Uislamu umesema nini juu ya kile anachokitaka? Je, wale ambao wanapewa dhamana za watu, wale ambao wanapewa dhamana za watu, imma kuwashughulikia watu, imma kubeba dhamana nyinginezo, wanajua nini dini imesema kuhusu dhamana hizo? Tunaishi kama alivyosema msemaji mmoja kwamba nimeenda katika nchi za magharibi nimekuta Uislamu bila Waislamu, na nikaenda katika nchi za mashariki nikawakuta Waislamu bila Uislamu. Tunashindwa na wenzetu makufari wanachukua mafundisho yetu wanayafanyia kazi, sisi tumekaa hatujui lolote. Tunashindwa kwamba kujua sisi tumekaa kama kuku. Kuku ukimtupia mahindi na almasi atadokoa mahindi. Almasi hawezi kuijali kwa sababu hajui thamani yake. Na ndivyo Waislamu leo hawajui thamani ya Uislamu, ndio maana wanauacha Uislamu na kuifuata dunia. Hadha wa sallu wa sallim ala imam al-mursalin wa qaid al-ghurr al-muhajjalin. Faqad amarakum Allah tabaraka wa ta'ala bis-salati was-salami alayhi, haythu qala 'azzan qailan 'alima: inna Allaha wa malaikatahu yusalluna 'ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu 'alayhi wa sallimu taslima. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت وأنعمت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن السائر الصحابة أجمعين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولوالدي والدينا ولمن له حق علينا ولمن أوصانا بالدعاء ولمن نسدى إلينا معروفا ولمن دعا لنا بظهر الغيب. اللهم اغفر لنا أجمعين. اللهم اسقنا من فيضك المدرار، واجعلنا من الذاكرين لك في الليل والنهار، المستغفرين لك بالعشي والأسحار. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. وأقم الصلاة.